Moja ya kazi zetu ni pamoja na kushare mambo ambayo ni ya muhimu sana na ya msingi sana, ni pamoja na kufundisha kile ambacho tunachokielewa. Hivyo ni kuombe basi, kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii ya Pharmacy_Yetu, ni kuombe basi uweze kufanya jambo la ungwana kabisa, uweze kusubscribe. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa video hii, unaweza ukashare pamoja na marafiki zako kupitia WhatsApp, kupitia Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Leo nimekuandalia somo zuri sana ambalo najua kwamba endapo utaweza kufuatilia, basi kuna mambo machache au mengi ambayo utakayoweza kufaidi kutoka kwenye channel hii ya Pharmacy_Yetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias kama kawaida kupitia channel hii. Ni kwamba basi uweze kufuatana nami ili kwamba basi uweze kupata kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Na moja kwa moja bila kupoteza muda niende kwenye mada ile ambayo tumeiandaa kwa ajili ya jamii yetu ya Tanzania. Leo tumeandaa somo ambalo linasema dawa ya mtoto kuchelewa kutembea. Mambo machache ambayo unaweza ukayafanya ili kwamba mtoto wako aweze kuwahi kutembea au aweze kuwahi kuongea. Hilo ndio somo letu ambalo tumeliandaa siku ya leo, na naamini ya kwamba basi somo hili litaweza kukufaa na litakusaidia wewe kama ambavyo limewasaidia wengine. La msingi ni kuombe tuweze kwenda sambamba. Na ni kwamba tu bila kupoteza muda ni kwamba kujifunza kutembea ni moja ya mafanikio makubwa katika maisha ya watoto wetu wote. Na ni hatua kubwa katika maisha yake huru, na mara mtoto anapoanza kutembea atakuwa ni mchunguzaji sana. Sasa kuna swala ambalo unaweza ukawa unajiuliza kwamba ni lini mwanao anaweza kuanza kutembea au ataanza kutembea. Moja kwa moja mpenzi msikilizaji wangu, ni kujibu ni kwamba katika mwaka wa kwanza wa mwanao mwili wake na misuli yake inakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo atajifunza kukaa na kuviringika na kutambaa, na mtoto wako ataweza kusogea kwa kujiinua. Kati ya miezi 7 na mwaka mmoja ataweza kusimama kwa kushika vitu kwa muda mchache sana. Ingawa anaweza akapata shida kusimama muda mrefu, kwa hiyo ni vizuri au ataishia kudondoka na matako au kuangukia kiuno mara atakapochoka. Na watoto wengi wanazunguka sana wakikaribia mwaka mmoja. Wanazunguka wakishika vitu kama sahani, na ukimshika mkono anaweza kutembea hatua chache. Na watoto wengi mara nyingi wanaanza kutembea wenyewe wakifika miezi 12 na 17. Sasa kuna swala ambalo unaweza ukawa unajiuliza kwamba ni jinsi gani mwanangu au mwanao anaweza kujifunza kutembea. Kwa kawaida mtoto mchanga mpaka miezi 2 ukimbeba mwanao kwa kumsimamisha na kumshika kichwa, hasa kichwa chake, utahisi mwanao akijaribu kutumia miguu yake. Kwa sasa miguu yake inakuwa haina nguvu ya kutosha kumsaidia kusimama. Na miezi 5 mpaka 10, ifikapo hasa miezi 6 ya mtoto, ataweza kuhimili uzito wake na kujiinua kwa kusimama. Na ukimsimamisha kwenye mapaja yako, anaweza kuanza kurukaruka juu na kutua. Na kuruka itakuwa ni shughuli yake anayoipenda katika umri huu. Na niseme tu kwamba ikiwa mwanao hajaweza kuhimili uzito wake kwenye miguu yake, akifika miezi 8, ongea na mshauri wako wa afya. Kama mtoto wako atakuwa sasa hajaweza kustahimili katika umri wa miezi 8, ni vizuri ukaongea na mshauri wako wa afya. Lakini pia mwanao anapoendelea kujifunza kujiviringisha au kukaa na kutambaa, misuli yake inaendelea kunyoka vizuri, na kati ya mwezi wa 7 na miezi 12 mwanao atajitahidi kuinuka na kuanza kusimama akiwa anashika sahani au mguu wako. Na mwanao akianza kusimama vizuri, ataanza kuzunguka kwa kushika vitu, anaweza kuwa jasiri na kuachia na kusimama bila msaada. Sasa mara baada ya mwanao kuwa tayari kuachia kushika sahani, ataanza kupiga hatua chache, na ukimshika mkono anaweza kuinama akitaka kuokota mdori wake. Na ifikapo mwaka mmoja, mtoto mwaka mmoja anaanza kujaribu kukunja magoti na kujifunza kukaa chini baada ya kusimama. Sasa hii ni hatua ngumu zaidi kuliko unavyofikiria. Mwanao anaweza kuzunguka ndani ya nyumba au kusimama mwenyewe bila msaada na kupiga hatua chache, lakini watoto wengine wanachukua muda mrefu zaidi kutembea. Na kutembea ni jambo la kutatiza, inahitaji usawa, uratibu na nguvu za misuli. Na mwanao anahitaji mazoezi mengi na atalegea mwanzoni, wakati mwingine ataonyesha kama vile amechoka au mwili wake kulegea. Sasa watoto wengi wanafanikiwa kutembea awali kwa kupumua, au samahani, kwa kupanua miguu yao na vidole vyao, kuelekezwa ndani au nje. Lakini pia mtoto anaweza akaanguka sana. Kwa hiyo hiyo isikuogopeshe wala isikutishe kwa kuhisi kwamba huenda anaumia. Sasa kuna swala ambalo unaweza ukawa unajiuliza kwamba nawezaje kumsaidia mwanangu kutembea? Unaweza kumsaidia vipi mwanao kuweza kutembea? Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba unaweza kumsaidia mwanao kwa kumpa mazoezi mengi. Mtoto wako anahitaji kuweza kusimama kutoka kwenye kukaa na kuzunguka kwa kutambaa kabla ya kuanza kutembea kwa ujasiri mwenyewe. Sasa unaweza kuhifadhi midori yake mbali na yeye, juu ya meza fupi. Kwa kufanya hivi unaweza au kutamsaidia kujivuta na kuifikia. Na unaweza kufanya hivyo pia wakati akisimama ili kumpa motisha ya kusonga mbele na kuifuata. Lakini pia mwanao akianza kusimama anaweza kuhitaji msaada wa kushuka chini kukaa. Hivyo basi ni vizuri umfundishe kukunja magoti ili aweze kukaa kwa urahisi. Mpenzi mtazamaji wangu, wakati naendelea kukupa dondoo fupi, ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza, basi uweze kufanya jambo la ungwana, uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Pharmacy Yetu. Lakini pia kama kuna mahali ambapo utakuwa haujaelewa, basi nafasi ni yako uweze kuweka maswali yako au maoni yako au pongezi zako, na sisi pia tutashukuru endapo utakuwa umetupongeza kwa kazi ngumu ambayo tunaifanya. Sasa naomba basi niweze kuendelea. Mhamasishe mwanao kutembea zaidi kwa kuchuchumaa au kusimama mbele yake na kumshika mikono yake na kumsaidia kutembea kuelekea mahali wewe ulipo. Na wakati mwingine, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unaweza kumtengenezea kigari cha kujifunza kutembelea au kununua vya dukani kama unaweza, na kitakachomsaidia kujishika na kusukuma. Ni vizuri mruhusu mwanao ajifunze kutembea akiwa peku, yani bila viatu. Zipo faida nyingi sana ambazo nitakuja kuzielezea za mtoto kutembea bila viatu, na hasasa katika eneo ambalo litakuwa ni salama kama vile kwenye vibaraza au ubarazani. Na kama unaweza, akitembea bila viatu itamsaidia kuimarisha usawa na uwezo wa kusogeza miguu yake kwa urahisi. Na mtoto akibanwa na viatu au soksi huku anatembea, hawezi kujinyosha na kukua vizuri. Sasa basi, hakuna haja ya kumvalisha mwanao viatu wakati anapoanza mazoezi haya ambayo nimekueleza, na mpaka atakapoweza kutembea kwa ujasiri nje yeye mwenyewe. Sasa kuna swala ambalo sikujiuliza kwamba nawezaje kuhakikisha mwanangu anakuwa salama, Unawezaje kuhakikisha kwamba mwanao atakuwa salama? Sasa na kusema kwamba huenda ameanza kutembea. Mwanao anapoanza kutembea atazunguka haraka sana, atatembea haraka sana. Kwa hiyo hakikisha kuna nafasi ya kutosha na sakafu ni tupu, itamsaidia kutembea kwa urahisi. Ni vizuri kuhakikisha ana mazingira salama ya kujifunza kutembea. Lakini pia hakikisha unaweka usalama ndani ya nyumba yako kama jikoni, bafuni na kwenye nyaya za umeme za television au jokofu. Lakini pia jambo jingine, usimwache mwanao mwenyewe. Ni vizuri ukawa naye Bennett, aidha kawa na mdada wa kazi au dada yake au kaka yake, kwa vyote vile kwamba mwanao asibaki yeye mwenyewe. Sasa vifuatavyo nitakupa vidokezo vichache vinavyoweza kumsaidia pale nyumbani au hapo vinaweza kusaidia nyumba yako ikawa salama kwa mtoto wako. Sasa kama hujatengeneza, ni vizuri ukaweka milango ya usalama jikoni, lakini pia kisha vitu hatarishi unavitoa kwenye drawer anazoweza kufikia sebreni au jikoni, na wakati mwingine pia hata kwenye kabati lenye visu, mikasi, dawa na sabuni za maji za kufulia na kudekia. Ni vizuri kufunika kona zote zilizochongoka kama meza zilizo chini ili kumlinda mwanao asijiumize. Sasa kuna swali ambazo kujiuliza kwamba je, ni sahihi mimi kuwa na wasiwasi mtoto wangu kuwa akiwa na miezi 15 na hajaanza kutembea bado? Mara nyingi mtoto akiwa na miezi 15 na hajafanya dalili yoyote ile, mara nyingi wazazi huanza kuogopa na kuingia kwenye mashaka kwamba huenda kuna tatizo juu ya mtoto wao. Sasa wanatofautiana, wakati mwingine sema kwamba watoto wanatofautiana na baadhi wanakuwa kwa haraka zaidi ya wengine. Yaani kwenye masuala ya ukuaji watoto wetu huwa wanatofautiana. Mtoto wangu mimi hawezi kuwa sawa na mtoto wako hata kama watakuwa na umri sawa, kwa sababu wakati mwingine nitakuja kueleza sababu ambazo zinazoleta utofauti. Ndio maana unaweza kukuta kwamba mtoto wako ana umri sawa na wa kwangu kabisa kabisa, lakini kuna matendo ambayo mwanangu anayafanya ambayo mwanao hawezi kuyafanya. Zipo sababu ambazo nitakuja kuzielezea. Na baadhi ya watoto wanaotambaa mapema na kuchelewa kutembea, wengine wanatambaa na kisha kutembea, na wengine hawatambai kabisa. Watoto kukua na katika mazingira tofauti tofauti ni jambo la kawaida kabisa, na hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Kama mwanao atafikisha umri wa miezi 18 na hajaanza kutembea na una wasiwasi, ni vizuri kaongea mara moja na daktari au nesi ili kwamba aweze kukusaidia. Na mara nyingi kasi ya mtoto wako kujifunza kusogea inarithiwa kutoka kwa wazazi wake. Ikiwa wewe au mwenza wako mlichelewa kutembea, kuna nafasi mwanao pia atafanya hivyo hivyo. Ndio maana nasema kwamba maji hufuata mkondo. Kama mzazi mmojawapo alichelewa kutembea, basi kadhalika na mtoto wake anaweza kafuata nyayo hizo hizo. Ni vizuri ukakumbuka kwamba kama mwanao alizaliwa kabla ya miezi 37 ya ujauzito, anaweza kufikia hatua hii ya kutembea kwa kuchelewa. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, mimi sina mengi zaidi. Naamini ya kwamba leo umejifunza mambo mengi sana. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Naamini ya kwamba ukifanya mambo ambayo tunayokueleza kupitia chaneli hii, basi tutakuwa tumejenga taifa lenye nguvu, taifa lenye afya, na watoto wetu watakuwa huku wakinawili. Usiache kusubscribe, usiache kushare, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Jina langu naitwa Dr. Tobias kutoka channel hii ya Pharmacy_Yetu. Nikushukuru tu kwa kunisikiliza. Asante sana.